Sasa kinachofuata ni makabidhiano. Basi ili kufanya makabidhiano haya yaweze kuwa na heshima ya kipekee, tutaomba Mheshimiwa Abdulmajid Nsekela, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB, aweze kutoa maelezo kwa kifupi tu, alafu tuweze kupiga picha pamoja. Karibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Benki ya CRDB katika kuunga jitihada ambazo tunazifanya katika wilaya hii tumetoa madawati 544, lakini vile vile tumetoa magodoro 88 kwa ajili ya zile shule zenye uhitaji. Haya madawati tuna imani kwamba wilaya itaangalia ni shule zipi zenye uhitaji iweze kuzipeleka, wanafunzi waweze kusoma vizuri. Benki ya CRDB kama nilivyokuahidi ni mdau wa maendeleo, na kwa kazi nzuri ambayo wamefanya, tuna imani katika sekta ya elimu sisi ni moja ya top priority yetu. Kwa hiyo tutaendelea kuunga mkono jitihada zako, na siku zote kama una jambo basi benki itakuwepo kushirikiana na wewe. Asante sana.
Makofi hayo hayatoshi jamani kwa CRDB. Mheshimiwa, wakati CRDB wanasogea, Bukombe Sasa Foundation pia wamekupa kompyuta 30. Jamani, makofi, makofi kwa Bukombe Sasa. Ningeomba zile kompyuta tafadhali zisogezwe hapa sasa, haya madawati yaondolewe na CRDB mnaweza mkabaki mkachukua nafasi zenu ili sasa tuweze kuwakaribisha Bukombe Sasa. Naomba ziletwe kompyuta 4 za mfano. Bukombe Sasa tafadhali leteni kompyuta 4 za mfano zije hapa ili muweze kuzikabidhi kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kwa mambo haya sasa Bukombe itaendelea kung'ara. Bukombe hoye! Bukombe hoye! Hongereni sana wana Bukombe, mtakuwa hamna sababu sasa, mtaendelea kubaki kileleni. Safi kabisa. Sasa zinakabidhiwa sampuli za kompyuta 30 ambazo Bukombe Sasa Foundation wanazitoa kwa jimbo letu la Bukombe. Na ningesikia makofi basi na vigelegele jamani. Hivi vitu ni vitendea kazi. Asante sana Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Wakati tunajipanga na ratiba inayofuata, naomba nimkaribishe msanii pendwa dada yetu Eliza aweze kutupa burudani. Wakati huo wale wa chakula pia mnaandaa utaratibu wa chakula, na nitaomba mwenyekiti pia wa chakula ujiandae kwa ajili ya kutoa utaratibu. Lakini kwa sasa naomba dada Eliza tafadhali upande jukwaani ili uweze kutupa burudani. Dada Eliza, karibu tafadhali.